Salamu kwako. Ni Jumamosi Juni 26, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi neno kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema sisi ni wa ile kweli. Neno letu la msingi linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17, nalo linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama watoto wa Mungu tumezaliwa katika kweli yake, kwa hiyo sisi ni watoto wa kweli. Tunaishi ndani na kwa hiyo kweli. Tunapatikana katika kweli na tunaipokea kweli. Lakini watoto wa ulimwengu wanajilisha katika uongo na hivyo wanauishi uongo. Inaleta akilini maneno ya Yesu kwa Wayahudi ambao hawakutaka kusikia na kulipokea neno lake. Alisema, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Inapatikana kutoka katika Yohana sura ya 8 mstari wa 43 hadi 45. Hawakusikia wala kuipokea kweli yake kwa sababu hawakuwa wa kwake. Hawakuwa watoto wa kweli. Kila mtu ambaye ni wa ile kweli ataisikia sauti yake. Mtu anawezaje kuwa wa ile kweli? Ni kwa kuiamini kweli na kuipokea kweli. Unawezaje kuijua kweli? Kweli inajitenga au kujitofautisha yenyewe. Biblia inasema hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 35. Utaijua kweli inapokuwa ndani ya roho yako. Kweli ya Mungu huzaa imani ndani yako. Inazaa upendo wa Mungu ndani ya moyo wako. Kweli yake inakujaza matumaini na kuleta uhuru katika roho yako, na pia inakupa mwelekeo kwa sababu neno la Mungu ni nuru. Zaburi 119 mstari wa 105 inatuambia, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya! Maombi. Mbarikiwa Bwana, nimejaa shukrani sana mbele zako kwamba nimezaliwa kwa neno lako, kweli yako. Kwa hiyo natembea katika kweli, naongozwa na kupewa mwelekeo ndani na kwa ile kweli. Kweli yako inabariki, inakuza, inainua na kunisababisha mimi kukua kiroho. Kweli yako inazaa imani ndani yangu, tumaini na upendo, ambao kwa huo ninashinda kwa utukufu katika maisha. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Neno linasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na pia tunasoma neno kutoka kitabu cha Yohana hicho hicho sura ya 8 mstari wa 44 hadi 47. Neno linasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.